Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu, akamuweka bustanini mwa Edeni, akamuweka bustanini mwa Edeni. Mwanadamu wewe, makubaliano kati ya Mungu na mwanadamu yalikuwa ni haya. Mungu akamwambia mwanadamu atumie matunda yote isipokuwa ya mti wa katikati, isipokuwa ya mti wa katikati. Mwanadamu wewe, lakini mwanadamu kwa kudanganyika akavunja makubaliano kati yake na Mungu, akavunja makubaliano kati yake na Bwana. Mwanadamu wewe, ndipo hasira ya Bwana ilipowaka juu ya mwanadamu, ndipo hasira ya Mungu ilipowaka juu ya mwanadamu. Ndiyo maana leo hii shida zimejaa kila kona, vifo vinanuka duniani. Ndiyo maana leo hii shida zimejaa kila kona, vifo vinanuka duniani. Sababu ya kushindwa kufuata mpango wa Mungu. Mwanadamu wewe, leo nimekuja kwako wewe unayenisikiliza, fuata mpango wa Mungu utabarikiwa. Fuata mpango wa Bwana utabarikiwa. Mwanadamu wewe, fuata mpango wa Mungu, fuata mpango wa Mungu, fuata mpango wa Mungu, fuata mpango wa Mungu utabarikiwa. Mwanadamu wewe, mwanadamu wewe, mwanadamu wewe, Mungu amekulaani bado watafuta laana za nini mwanadamu wewe? Unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, unafanya machukizo mbele za Bwana. Acha, acha mwanadamu, acha, acha mwanadamu we, fuata mpango wa Bwana,